Ukija kwenye Single Harmonize, kitu ambacho kimeubeba ule wimbo, melody ya Single Again. Wow, what a melody! Mixing bongo flava, mixing amapiano, mixing afrobeat, imechanganywa ladha tofauti tofauti pale. Ukisikiliza Single Again, utaisikia afrobeat, utaisikia bongo flava, utaisikia amapiano. Shanaelewa? So umechanganya vile vitu vyote, halafu melody yake ikawa kali. Then maudhui aliyoimba Harmonize. Wow! Alafu kaimba katika lugha ya biashara ambayo ndo tunaizungumzia Kiingereza. Kama hujatumia lugha ya kibiashara, hakikisha sound yako ni kali, hakikisha wimbo wako na unique sound, labda unachezeka, hakikisha melody yako kali. Shanaelewa? Lakini pia lugha ya biashara ambayo inauza, yaani mtu anashare wimbo wako mpaka ajue unaimba nini. Haya maudhui yananigusa. Kama maudhui hayatamgusa mtu, ataguswa na saundi. Kama saundi haitamgusa, ataguswa na staili labda ya kucheza. Hapo msanii akiweza kujikita kwenye hizo sehemu, ndio tutasema msanii anajua dunia sasa hivi kwenye muziki nataka nini. Angalia hiti ambazo zimekuwa kubwa hata Tanzania. Mama Tetema, staili ya kucheza ilibeba, alafu melody yake kali. Wengi hawajui, oh Mama Tetema hawajui, lakini wengi wanapenda staili yake ya kucheza, wengine wanapenda melody ya oh Mama Tetema, staili ya beat inavyoenda na melody yake. Na ndio maana mimi nilisema Harmonize, kuniambia mimi nitaje miongoni mwa waandishi bora, mimi nitamtaja Harmonize kwa sababu ana uwezo wa kukuandikia wimbo kwa Kiswahili ukawa mkubwa, ana uwezo wa kuandikia wimbo kwa Kiingereza ukawa mkubwa. Leo namzungumzia Harmonize, mwaka huu mmoja tu, sehemu ambapo aliandika mkono wake umefika BET kupitia Me Too na Abby Chams, kupitia na AY Sikuoni, imefika iko kwenye level ya consideration ya Grammy. Not easy. So nikirudi kwenye upande wa Harmonize, of course, yani katika kitu sisi huwa tunafanya mistake ni kutovipa airtime vitu vyetu. Light ingekuwa imetokea kwa Wanigeria, kitu kama hiki ingekuwa ni story kubwa sana, au light ingetokea kwa Wakenya tu hapa ingekuwa ni big news kinoma. Lakini sisi hii waga nazungumza ukweli na uhalisia. Maana zamani sisi wabado tunafanya kwa wimbo umechezwa Nigeria, South Africa. This is USA, hii ni Marekani. Tena kwenye radio kubwa. Maana yake ni kwamba kwa Harmonize we don't know wanazungumza nini kuhusu Harmonize. Je, tunajua baada ya hii ngoma kupigwa wamezungumza kitu gani? Hatujui. Wamemsifia vipi? Hatujui. Sisi tunatakiwa tufanye nini? Sisi tunatakiwa tuipe airtime. Issue ya Single Again haijaisha. Wala usione aibu my brother. Angalia kwa mfano Rayvanny ngoma yake ya Tetema inavyomtengenezea mileage. Leo hii Rayvanny kavunja marekodi mengi kwa sababu tu anafanya remix ya Mama Tetema kwa sababu ndio ngoma kubwa zaidi. Hata kwa Harmonize we can do that my brother. Tuna uwezo wa kutengeneza strategy Single Again tukairudisha kwenye ramani, tukatafuta wasanii wakubwa, msanii mkubwa hata wa Marekani, hata hapa Afrika mkubwa, akakaa kwenye remix ya Single Again again. Najua Ruger haikumtosha. Hii ngoma ilikuwa kubwa kuliko Ruger. Yaani ukatengeneza hata kolabo nyingine ya vision tofauti tofauti. Rayvanny kaja na vision ya Afrobeat, kaja na vision ya Colombian au Caribbean music, kaja na vision ya Hindi, Indian music au Indian sound na vision ya Bongo Flava. Na wewe una uwezo kutengeneza hivyo hivyo, kwa sababu brother, kupata hiti sio kitu rahisi na ni bahati. Sasa je, una uhakika baada ya mwaka gani tutapata hiti kubwa kama Single Again? Kama hii Single Again imetusua na imelipa, kwa nini tusitengenezee project ya mwendelezo? That's my question for you. Maanake tunaweza tukatengeneza project ya mwendelezo iendelee kuzalisha.